Afisa maendeleo ya jamii na wakuu wa idara waliopo, katibu wa mbunge wetu wa jimbo la Bukoba mjini. Nitambue pia uwepo wote waliopo meza kubwa, afisa tarafa, kamati ya usalama ya wilaya, lakini kikubwa sana wanufaika wa mikopo siku ya leo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza wote mliofika, hongereni sana. Wakati wa utambulisho hapa mlikuwa mkitajwa kila kata na mimi nikawa naangalia, ingawa tuhakikisha kweli kama vikundi vyote vipo, lakini nishukuru kwamba uwakilishi wa kata zote 14 upo, hongereni sana. Lakini pia kama ambavyo Mheshimiwa Mstahiki Meya amewatambulisha waheshimiwa madiwani, naomba tusimame waheshimiwa madiwani waliopo. Hawa ni kati ya madiwani wenzao pia tunao pale kwenye kikao wanatusubiria, sio kwamba kwa nini hawajaja hapa, tumegawana, wengine watusubiria kwenye kikao, wengine tuje hapa watusindikize kwa ajili ya jambo hili. Ni sana waheshimiwa madiwani, naomba tukae. Mstahiki Meya, nikushukuru pia kwa nafasi yako, pia kwa muda huu kuwa katika eneo hili muhimu sana. Ndugu zangu wana vikundi, leo tumekutana hapa kwa jambo kubwa sana. Kwanza tuanze kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais ndio maamuzi wa fedha zote zilizopo katika serikali yetu. Haya ni mapato ya manispaa yetu, 10% au 10% hii ya manispaa yetu ya Bukoba. Lakini anayeridhia tutoe tusitoe ni yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais. Naomba tumshukuru sana. Kama ambavyo mnafahamu, mikopo hii ilisimamishwa kwanza. Mlikuwa mkipata mikopo hii kutoka katika halmashauri zetu, lakini Mheshimiwa Rais akawa amesimamisha kwanza jambo hili. Na nia kubwa ya kusimamishwa ni kwa jinsi ambavyo vikundi vingi hatukuwa tumeonyesha uaminifu. Tunakopa fedha haturudishi. Na mimi katika ziara zangu ambazo nimepita kwenye kata zote 14, nilikuwa napita na orodha ya vikundi ambavyo havijarejesha mikopo mpaka sasa. Mikopo mingi mliochukua siku za nyuma. Hili sio jambo jema. Kwa hiyo iliposimamishwa mikopo hii na mimi nilifurahi pia. Hebu endelee kusimama kwanza, tukusanye zile fedha ambazo zimekopwa ziko kwenu nyinyi wana vikundi. Na hapa hapa huenda kuna vikundi vingine ambavyo hamjarudisha fedha. Na leo tujakaa kukagua sana, tungesema tusiwape hela kwanza mpaka mrudishe za kwetu. Lakini kwa sababu hiyo orodha tunayo hapa, vikundi 42 vya wanawake, 30 vya vijana, lakini 6 vya watu wenye ulemavu, tutapitia kwenye orodha hiyo. Kama mmepenya hilo tundu, hamkurudisha fedha alafu mmepewa hela leo, wewe ndio tutakuwa kwanza kukusimamia sana urejeshe haraka. Kwa hiyo niendelee kusema kwamba zoezi hili lilisimamishwa kwa sababu pia halikuwa na utaratibu mzuri sana huko zamani. Serikali iliwaamini, mkapewa mikopo ili mrudishe kwa wakati. Lakini mpaka leo hivi ninavyoongea, sitaki nitaje takwimu ya fedha hapa ambazo hamjazirejesha, aidha ninyi au ndugu zenu, rafiki zenu katika manispaa yetu ya Bukoba. Kwa hiyo uliendelea kutengeneza utaratibu mzuri, serikali ikatengeneza utaratibu mzuri, na ndiyo maana mwaka huu 24/25 mmepata shida kwenye kuomba mikopo hii, na mkurugenzi amesema hapa mmeingia gharama kubwa mnavyoenda stationery kule internet kuendelea kuomba mikopo hii. Haya yote yamefanyika kwa sababu huko nyuma fedha zilikuwa zinapotea. Kwa gharama mlizoingia mwaka huu ni kwa sababu huko nyuma watu hawakuwa waaminifu kama sio ninyi. Ndio maana ikapelekea mkapata gharama zote za kuanza kuingia kwenye mitandao. Sheria zilitengenezwa vizuri, na sasa niwaambie sheria zimekaa vizuri, na ndiyo maana mimi na mstahiki meya tumekuja leo. Afisa maendeleo ya jamii angetosha, msingeitwa hapa. Vikundi mnajulikana, wako Kashabwa, wako Ijuga Nyundo, wako wapi, mngekuja tu mkachukua mikopo yenu. Lakini leo tukawaita hapa. Niko mimi mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya, na kamati ya usalama mnaiona hapa, lakini yuko mstahiki meya mwenye manispaa yake. Niendelee kuwasihi sana. Leo ni tarehe 27 mwezi wa kwanza 2025. Tunapewa mikopo hii. Mtakuwa na miezi mitatu hiyo ya matazamio. Lakini ifikapo tarehe 28 mwezi wa 4 fedha zianze kurejeshwa.
Katika hela wanawake ni wenzetu na wanataka wapate zile hela, lakini sasa hela zinakwenda kwa sifa pia, kama tulivyosema. Maana kama kuna mtu ana mkopo atakuwa apati kwanza mpaka amalize ule mkopo wake. Kwa hiyo mtu afanye biashara yake amalize aje kukopa tena. Kwa hiyo tuhamasishe kwamba hizi hela pia, kwa sababu zimeshatengwa kwa kazi hii, na madirisha yatakuwa yanafunguliwa kwa wakati. Kina mama, vijana na kundi la watu wenye ulemavu, kurudisha fedha, tujitahidi sana. Mimi leo sitasema na ninyi sana, tutakuja kwenye mkutano wa hadhara, tutakuwa tunaendelea kuwasisitiza tu, itakapofika muda wa kurejesha mrejeshe. Lakini ifikapo tarehe 28 mwezi wa 4, maana yake mmeambiwa mrudishe ndani ya mwaka mmoja, si ndio maana yake? Sasa tujitahidi. Yaani maana yake tarehe 27 mwezi wa kwanza 2026 tuwe tumerejesha wote. Sasa tusaidiane, tusije tukakimbia mji. Maana msije mkakimbia hapa kwa sababu ya mikopo. Hili halitakuwa jambo jema. Kule Bukoba vijijini kuna kata inaitwa Karabagaine, sio mbali na hapa, kijiji cha Itawa. Yuko mama mmoja kijiji cha Itawa alikopa mikopo, sio halmashauri, kwenye zile sakosi zenu zile, vile vikoba vyenu. Yule mama akakimbia nyumba, mpaka leo hajulikani alipo, kisa tu alikopa. Binti yake amemaliza kidato cha 4 pale Kajumulo, anatakiwa kwenda kidato cha 6 kule Kishoju sekondari Muleba. Binti ameshindwa kwenda, baba yake hajui alipo, lakini alikuwa anaishi na mama yake. Mama yake kakopa hela, ameshindwa kurudisha, amepotea. Familia yote haijulikani yuko wapi yule mama. Yule binti mwaka jana ameteseka sana, ameshindwa kwenda kule. Lakini mshukuru katibu tawala wa wilaya akajibanabana sana ofisini kwetu, ikabidi tumlipie yule binti ada na mahitaji yote, yuko kule sekondari. Sasa haya yanatokea kwa sababu yupo tu labda mtu wa kumsaidia akaweza kwenda kule. Sasa wako wangapi wamezikimbia familia zao kwa sababu ya hii mikopo? Kwa hiyo sasa kama nyie mmekopa na hamwezi kurudisha, bora ukiwekewa hela huwezi kurudisha na huna cha kufanya, wewe rudishe tu yote manispaa. Kwa sababu nimeambia leo mimi nimekuja mwenyewe na kamati ya usalama iko hapa. Mimi siwezi kuona hela ya Mheshimiwa Rais inachezeka alafu wewe unatesa huko mjini na umekula hela ya watu hujarudisha. Manispaa inatakiwa iendelee kujiendesha. Manispaa ina wahitaji wengi wa mikopo, wanatakiwa wapewe mikopo. Wewe kijana, wewe mama, wewe mtu mwenye ulemavu umepokea hela nzuri alafu hujarudisha, mimi nitahangaika na wewe mikopo hii. Kama alivyosema mwenzetu wa maendeleo ya jamii, vikundi 324 viliomba mikopo na vilivyokuwa na sifa ni vikundi 224, lakini vinavyopata leo ni vikundi 79 tu. Maanake vikundi zaidi ya 145 vyenye sifa ya kupata mikopo havijapata mikopo. Alafu wewe unachukua haurejeshi mikopo, tutahangaika na wewe. Kwa mimi niwaombe sana, niwasihi sana. Leo tunaongea vizuri, tunataniana tu hivi. Msiporejesha mikopo hatutakuwa na sura hizi leo za kutabasamu hapa. Sisi tu tunaelewana. Alafu hata mtaonana na mkuu wa wilaya. Yaani usiporejesha wewe utaonana na hakimu, utaonana na mkuu wa gereza. Na ili mkuu wa wilaya umuone, maana mkuu wa wilaya ameenda kutembelea gereza. Sisi tunaelewana? Na uzuri usiporejesha, yaani nguo ulizopendeza nazo hizo hautatumia hizi. Yaani mimi nikikupeleka kule utakula bure, utalala bure, na nitakupa mavazi utatumia bure, mavazi hutalipia. Kwa kama umechoka kukaa nyumbani, we kula hii hela. Alafu tutaenda kutunza kule. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo niendelee kuwasisitiza. Kama tumefanya mchezo wa mikopo iliyopita na mpaka leo hatujairejesha, hii tusiifanyie mchezo. Ingawa bado hata hiyo ya nyuma hiyo Rosa alinipa mtu wa maendeleo ya jamii. Kwenye ziara zangu zote nilizopita kata zote niliendelea kusisitiza kwamba mrudishe. Tutaendelea kusisitiza kwamba mzirudishe na mambo yaendelee vizuri. Lakini chukua nafasi hii kuendelea kumshukuru mbunge wetu Mheshimiwa Steve Byabato. Yeye pia alipenda sana awepo leo, lakini kamati zote wameitwa kwa kazi maalum na tarehe 28 bunge linaanza kule Dodoma. Kwa hiyo lazima wawepo kule kwa ajili ya kukamilisha mambo yao yanayotakiwa kufanyika. Maana yake kesho tu wanaanza bunge. Na leo wana kikao chao wanaita briefing kutaarifiwa baadhi ya mambo, kesho bunge lianze rasmi. Anawasalimia sana Na yeye alisimama sana kwenye hili mpaka hii hela yote milioni 520 ikaweza kupatikana. Maana kwa matumizi mengine huenda hata ingeweza kutoka kwa matumizi mengine, lakini akasema hapana. Yeye kushirikiana na waheshimiwa madiwani wakaendelea kubanana kwenye halmashauri yao, ikapatikana hela hii sasa ili muipate muitumie. Kwa mimi ni wasii leo tuipokee, tupange mipango vizuri ili turejeshe vizuri. Na kama mlipanga mipango yenu, nendeni mkaiangalie tena. Kama mnahisi haiendi vizuri, msitumie hela kwanza. Wekeni mipango vizuri ili tuendelee kuweka vizuri. Mimi nitasikitika sana nije kukamata we mama mzima, hata kama unyonyeshi, lakini wale watoto wadogo wanakutegemea, naenda kukufungia. Wale watoto wataanza kuandamana kila siku wa mkoa wala mimi niwapatie chakula. Tutawatunza tu kwa sababu ni watoto wetu wote. Lakini wewe utaendelea kuteseka kule. Lakini utakaa kule ujue unateseka huku unawatesa pia watoto wako. Vijana, mna maisha mazuri tu mnaendelea nayo. Lakini nikikukamata mimi leo nikaanza kushughulika na hilo, manake mipango yako, ndoto zako zote zitaisha. Na wote wenye ulemavu. Hii hela tusizichezee, tuzipokee, tuzitumie kwenye makusudi yaliyokusudiwa. Baada ya kusema hayo, sasa niko tayari kuzindua rasmi zoezi hili la kutoa mikopo kwa vikundi vyote.